Bibi, please. Basi kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe. Maana umenifanya nimekuwa mtu wa ajabu. Kila siku nagombana na marafiki zangu. Nitakuwa msichana wa aina gani? Kila siku nagombana na watu wangu wa karibu. Bibi, please, naomba unisamehe kama kuna sehemu nilikukosea. Hiyo kazi siiwezi bibi.
Utafanya kazi yangu ama nikuue?
Hapana bibi, sio. Sahil!
Tulimbishia Levita kuhusu kumuona Kendi chooni. Leo kwa macho yangu nikiwa na Levita huyo huyo nikamuona Kendi akiwa na Saki kwa Mbogo.
Ibra, wewe Kendi umemwona wapi?
Nimemuona kwenye mitaa nyuma ya shule kule.
Ulijaribu labda kumuita akageuka, ukaconfirm kwamba ni yeye kweli?
Siku ila kuwafuatilia kwangu mamangu nikasikia Ibra, nikageuka hivi. Hivi nimegeuka nikamwona Saki kwa Mbogo yupo nyuma yangu. Kuangalia mbele simuoni. Nangu unacheka.
Ibra, hilo ni wenge. Yaani ndugu yangu una wenge. Yaani sisi tumekaa hapa.
Mimi na wenge.
Yaani huyu jamaa baada ya kuwa karibu na huyo Levita ndo kabadilika kabisa. Yaani na tabia kaiga. Yaani
Ibra, head boy,
Yes sir.
chukua wanafunzi kadhaa wapeleke kule ofisini kwangu waende wakafanye usafi.
Sawa.
Ibra, hebu rudi hapo. Wewe ni mwanafunzi mtanashati sana. Bila shaka hapa shule umekuja kufuata masomo pekee na sio kuchunguza kitu kingine. Bila shaka, si ndio? Ndio. Sasa kinachokuponza wewe, hivyo basi mimi na wewe, you are next.
Hii ndoto ina maana gani? Mnafanya nini yote mchana nikiwa shule?
Nikijaribu kumwambia mtu kile nilichokiona, Sakipombogo ataniua. Na itakuwaje kama Levita huko alipo ataanza kutangaza kuwa Kendi tumemwona akiwa na Sakipombogo? Natakiwa nikamwambie Kendi asimwambie mtu yoyote. Bila hivyo, inaonyesha akijaribu tu kusema kuna tatizo litamkuta.
Earth is the third planet from the sun, as we know. And the Earth rotates around its axis, which is an imaginary that runs from the North Pole to South Pole. Okay?
Yeah.
Yeah. And so this rotation occurs once approximately every 24 hours. Are we together?
Yes.
Okay, and it's creating the cycle of day and night. So let's see here.
Sorry.
Yes.
Can you tell us about this blue color? What does it mean?
Yeah, this blue color means our oceans. Like you see here, there is Indian Ocean, South Atlantic Ocean. You see?
Sorry, what is red carpet?
Anyway.
Okay, yes. Yes. No, yes, no.
And these lines? Oh, these lines means longitude and latitude. Okay.
Latitude, longitude.
Jamani, leo nimemwona Kendi kwa macho yangu mawili, tena akiwa na Sakipombogo. Nilikuwa mimi na Ibra.
Kendi?
Ndiyo, Kendi yuko hapa shule. Mara ya kwanza niliwaambia mkuniamini. Ni kweli kabisa Sahil anavyosema kwamba Kendi yuko shule. Yupo hapa.
Kendi wa kuchola huyo.
Levita, usithubutu kumwambia mtu wowote kuhusu kile tulichokiona.
Nisiwaambie? Mbona nimeshawaambia?
Niambia?
Ndiyo.
Wakati nilipopumzika darasani, nilipitiwa na usingizi kule darasani, nikaota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Hizo ndoto za mchana hizo.
Au hujapewa hela shule mwenzetu. Njaa kibao zimekuja. Jamani, hamna hata mtu mwenye 200 amsaidie. Msaidie hela ya kula.
Na mtu ana njaa.
Anapata shida mwenzenu. Najisikia vibaya. Themanini, naenda chooni. Naenda chooni. Naenda chooni. Naenda chooni. Tuondoke chooni.
Boga, kwanza nianze kwa kushukuru. Asante sana, maana nyota ya Kisusu nilikuwa naitafuta muda sana. Nashukuru kwa kuniletea ule mzigo. Sasa ninachoenda kukifanya, nitahakikisha natoa kabisa kauli yake, hataweza kuongea. Nataka nimpoteze kabisa kauli yake, na ikiwezekana nimgeuze kuwa mlemavu. Naam, mimi nashukuru kwa sababu yule nyota yake ingekutana na nyota ya Sahili, sisi tungepata tabu sana, lakini kwa sasa nitachukua nyota yake na itanisaidia katika kazi zangu. Nashukuru.
Vipi? Pole. Kisusu. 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 Umepatwa na nini? Kisusu. Kisusu.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalobaya, Mola nione wanadamu wabaya.
Hii uta request, lakini hii hapa utanunua baadhi ya mahitaji ambayo unayahitaji kabla mimi sijafika. Sawa? Mimi najua pale unapajua vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda. Kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu pale unapajua, nadhani hauna shaka, si ndio? Basi hamna shida.
Jaydan,
Nenda darasani.
subiri.
Ni mara ngapi nakwambia kuhusu hizo hereni zako? Sihitaji kuziona. Sasa leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Ukifika darasani naomba zitoe. Atoka. Watoto ni wajinga sana.
Ningeshangaa kuona umebadilika. Tena ningeshangaa sana. Umeona haitoshi kumuua Priska, unaamua uue watu wengine. Na umshukuru Mungu Priska kajiua, na ndio maana kesi yake imefifia.
Madam, unajua jukumu letu sisi kama walimu ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi akija hapa atalindwa na haki zake za kimsingi zitahifadhiwa. Lakini tunasimamia mipaka ya wanafunzi, heshima, nidhamu na kila kitu kinachowahusu wao. Sasa mimi nimeona kwamba nimwambie huyu binti elimu zake mimi sijapenda aje nazo. Sijui kama kuna shida katika hilo.
Ndio mje mjifiche huku nyuma.
Lakini bado ni eneo la shule.
Sawa.
Shangazi yuko wapi?
Mama ametoka na Doris.
Kisusu. Kisusu.
Kisusu.
Kaenda mbali sana.
Sijui sababu hajaniaga.
Kalete simu tumpigie. Kisusu. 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 Shangazi, Kisusu amepata shida. Mkono mmoja umejikunja na mdomo umeenda pembeni. Sawa. Tupo nyumbani. Aya. Kisusu. Kisusu. Kisusu.
Kamanda, kwa nini uliitwa Kamanda Kikofia? Kwa nini uliitwa Kamanda Kikofia?
Mimi
Inaonekana ubongo wako umeshe, na ndio maana sio muelewa wewe. Haya, toka. Toka.
Sahil,
Wewe sio Zanura, kuna roho inayokuongoza.
Sitaki kusikia chochote na sitaelewa chochote. Please Sahil, nakupenda sana na leo sitokuacha. Please, naomba unielewe.
Mwenzako nasikia raha, nasikia raha sana.
Leo hatukukopeshi.
Tunakupa bure.
Ofa.
Free.
Ibtisam. Zanura na Sahil wanapigana.
Kwenye lile darasa ambalo halitumiki kule nyuma. Mimi bwana. Kama unavyojua sisi kazi yetu kuchochea kuni.
Tunacha moto wake.
Kweli usijisahau sana tuko darasani hapa.
Zanura,
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima.
mara ya kwanza uliniomba msamaha
Kwa sana ananidharau,
na ukaniambia kuwa haitajirudia tena.
labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana, rais
Sahil, unachezea hisia za msichana, tena msichana mzuri kama mimi,
mara kutwa kucha nipo kama mfiwa,
na unajua kwa sababu nakupenda, si ndivyo?
kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia.
Zanura ni rafiki yangu mkubwa sana, tena toka utotoni,
Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nadaiwa, nyota yangu,
ila kwa hili sitakusamehe. Nakuchukia Zanura, nakuchukia sana.
nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu, kaniacha mwenyewe kakimbia.
Ibtisam,
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama leso ina
Sahil, leo lazima nimwambie ukweli Ibtisam. Siwezi kujizuia,
Hapana, usije ukafanya hicho kitu Zanura.
maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama
Please, usimwambie chochote.
naenda kumwambia ukweli.
hajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga mwenzenu amenirudia.
Ibtisam rafiki yangu, mimi huwa kuna kitu kinanisumbua, na huyo bibi akiniingia huwa ananicontrol, namfuata Sahil. Na hii siri nimekaa nayo kwa muda mrefu, na aliniambia nikimwambia mtu yoyote huenda ndio ikawa siku yangu ya mwisho. Najua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, tumecheza wote utotoni, tulikula lunch pamoja, lakini angalia leo huenda ndio ikawa siku yangu ya mwisho. Pia naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea.
Ni kitu gani hicho ambacho unazungumzia Zanura? Yaani unaleta mila na desturi kwenye mahusiano yangu.
Hapana Ibtisam, please naomba ujaribu kunielewa. Yule sio mimi, na leo nimekuja kukuambia ukweli ili ujue tu yule sio mimi, na hata leo nikifa nife ikiwa rafiki yangu umeridhia.
Zanura, Zanura. Njoo Zanura, njoo Zanura.
Ibtisam, yule bibi ananiita,
Nione
huenda leo ndio ikawa mwisho wangu, na naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekosea. Please,
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalobaya,
Hapana, usiende.
siwezi kujizuia Ibtisam.
Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru, yale macho
No, usiende. Zanura.
Yuko wapi Zanura?
Ameondoka.
Amekwambia ile siri? Amekwambia? Amekwambia?
Ndio ameniambia.
Twende tukamtafute Zanura. Twende. Karen,
Abe?
huku mlipotokea hamjamwona Zanura huku?
Hapana, hamna, Zanura hayupo.
Je, bibi yoyote hujamuona?
Bibi? Hapana, hakuna bibi yoyote huku nyuma.
Twende, twende.
Baba nione wanadamu wabaya,
MK.
Naam.
Tunamtafuta Zanura.
nione wanalobaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru, yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru, wamekufuru.
Zanura mimi sijamuona. Mwenyewe namtafuta pacha yangu.
Tama, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa na papasa, Lola nione kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Sahil,
Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Sahil, nimeona Zanura akiwa kalala kule, hapumui, hahemi wala haongei. Ndiyo.
Anaonekana hahemi kabisa, lakini hata mapigo yake ya moyo yamezima.
Mama, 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 ah, nione, ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione, wana roho mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione. Ah. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Hiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui.